Leo nimerudi hapa baada ya tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka jana. Yako mambo ambayo mliniambia, lakini moja ambayo mliniambia ni juu ya masuala ya ubadhirifu kwenye chama chetu hichi cha msingi cha Namapwia AMCOS. Nilimwagiza mrajisi msaidizi wa mkoa akafika hapa akafanya taratibu zake. Baada ya kufanya zile taratibu, kwa hiyo baada ile kamati ya mwanzo kuja ya mraji msaidizi, nikamwambia lazima alete tume maalum, kwa maana ukaguzi maalum wa kuangalia masuala yote ya fedha kupitia mapato matumizi, nyaraka zote za AMCOS yenu. Sasa leo tulikuja kwa ajili ya kuleta mrejesho. Sasa baadhi yenu mlikuwa wanachama mkiwa kwenye kikao kile, wengine mlikosa matumaini na imani na chama chenu, lakini kikubwa ambalo leo tumetoa maelekezo au maamuzi pale, na mambo mengine yatafuatwa baadaye. La kwanza, bodi yote ile tumeivunja. Bodi yote tumeivunja, na hivi ninavyozungumza bodi yenu yote nimeikabidhi kwa kamanda wa polisi wa wilaya kwa maana OCD na kamanda wa TAKUKURU, wanaenda nao kwa ajili ya mahojiano. Na kwa sababu taarifa ile yako mambo mengi ya ubadhirifu, yapo mambo mengi ya ubadhirifu na mambo mengine ya ovyo ambao bodi kwa kushirikiana na maafisa wengine walifanya mambo ya ovyo sana. Moja ya jambo ambalo mimi limesikitisha kuona kwamba minada minne mzigo hujatoka hapa, lakini minada minne imeandikwa kwamba kuna mzigo kwenye maghala makuu, wakati mazao yenu yalikuwa bado yako hapa hapa na wakulima wakalipa. Kwa hiyo kulikuwa na kuna upigaji ujanja ujanja, kwa hiyo tutaanza kuutambua. Lakini pamoja na hayo, kwa sababu wapo kwenye vyombo vya dola, wachieni vyombo vya dola vifanye kazi yake. Tunataka kuja kuonyesha mfano Nachingwea kwamba sio sema sasa hivi sehemu salama kwa watu ambao wanadhani vyama hivi vya msingi ni sehemu za kupiga madili. Vyama vya msingi kazi yake moja tu, kuwahudumia, kuwatafutia masoko wakulima, sio jambo jingine. Kwa hiyo wasifanye vyama vya msingi ndiyo chaka na kufanya mambo ya ovyo ovyo. Safari hii tutawashughulikia.
Lakini nisikilizeni vizuri, tumebaini upotevu wa ufuta ambapo kuna tani 19,360, na huu ufuta ilikuwa ni taarifa hewa zilikuwa zinapelekwa kwenye katalogi. Hili jambo limekuwa likisumbua sana. Sasa wale wote waliohusika, nadhani Mheshimiwa DC baada ya hapa au tutawakabidhi kwa vyombo, si sawa? Kama ilivyopendekezwa, kwa sababu hatumuonei mtu, kitabu kiko hapa, tutawakabidhi kwenye vyombo ili watuambie kwamba ilikuwa ni biashara gani unatuma ufuta hewa. Inawezekana kuna ufuta hewa mwingi ulitumwa ambao sisi tulikuwa hatujui, na pengine hata kwenye korosho. Lakini Mheshimiwa DC ni kuahidi kwamba wiki hii au wiki ijayo nitakaa na maafisa wenzangu ili tuchambue changamoto zote zilizojitokeza wakati wa msimu wa ufuta, msimu wa mbaazi, msimu wa korosho, na tutachambua kila kitu na tutawashirikisha kitu ambacho tutakachokuja nacho. Tunataka hii iwe mfano. Si tumeelewana ndugu zangu? Kama Mheshimiwa mkuu wa wilaya anavyosema, Mama Samia anatoa ruzuku, amewajali wakulima, amewaletea mpaka na vijana wale ambao watalipwa na bodi ya korosho. Lengo ni tufikishe tani 700,000 mwakani. Mwaka huu tumefikisha tani 400,000. Sasa hizi juhudi zote lazima mtu yeyote aliyeko hapa katikati anayetuchezea tumwambie atupishe, si sawa? Kama wewe unajiona hutaweza kwenda na Sisi ukae pembeni, lakini kuna ishu ya mapato. Imeonekana mapato haya hamkupitisha makisio. Kwa hiyo sasa, kwa hicho kifungu, ina maana hiyo bodi imekosa sifa. Nyie si mmependekeza kwamba watoke wachache, mi natoa wote. Uwezo ni mdogo kusimamia chama, kwa sababu huwezi kufanya matumizi na mapato bila kufanya nini? Bila kupitisha, bila kupata kibali cha mkutano mkuu. Lakini tumeona kuna mradi wa trekta. Huu mradi nadhani kuna watu walikuwa wanapitishia fedha zao huko, milioni 8 imetolewa, lakini huku imeonekana mapato milioni 4, imetumika milioni 4 sijui na shilingi ngapi. Hivi kweli kuna mradi kama huo? Kwa hiyo maelekezo yangu, bodi itakayokuwepo na itakayo pengine ambayo itakayokuwepo ihakikishe imeandaa mpango wa kusimamia ile trekta. Ile ni mali ya wanachama, si sawa? Eh.
Wakaguzi walibaini upotevu wa kilogramu 29,443 na baada ya kushirikisha uongozi wa Namapwia AMCOS, uongozi ulithibitisha juu ya upotevu huu. Uongozi ulithibitisha upotevu wa kilogramu 19,931 na stakabadhi za mazao zenye kilogramu 9,512 zilifutwa, lakini vitabuni zilikuwa zinaonekana bado hazijafutwa, na wakaguzi waliwaelekeza uongozi wa chama kuwasilisha stakabadhi hizo, na ziliwasilishwa stakabadhi hizo kisha kufutwa na kurejeshwa vitabuni.
Vitu vilikuwa vinafanyika na hapa hatimaye, kama ingekuwa tumeendelea kuiacha hii bodi iliyokuwepo, na hata watu washaamua kwamba watoke hapa wakapimie sehemu nyingine kutokana na changamoto ambayo iliyokuwepo kwenye bodi hii hapa. Kwa hiyo haya maamuzi ambayo wamechukulia ni mazuri na faida kwetu kwa maendeleo ya chama chetu.
Maamuzi yaliyoamuliwa yako sahihi, kwa sababu hii vitu vilikuwepo tangia huko nyuma, na ndio maana viongozi wa aina mbalimbali walikuwa wanakuja kila siku ili kutafuta ukweli kwenye chama chetu. Na leo kama tumepata mwafaka wa kuona ni jinsi gani imefanyika, mimi kama mwanachama naona sahihi, sio vibaya.